Wahenga wanasema mwenye nacho basi huongezewa, na kama huna basi tulia na ukitafute pale ambapo kinapatikana. Wiki hii NBC tena imeendelea kwa michezo kadha wa kadha, ikiwemo michezo ambayo imepigwa katika viwanja tofauti tofauti, ikiwemo Young Africans, Azam, Simba Sports Club na timu nyingine kadha wa kadha. Tuache hayo tuende kwa utazame mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City uliochezwa pale Sokoine Mbeya, Green City kama inafahamika hivyo. Mchezo huo ulikuwa ni wavuta ni kuvute, dakika 90 zikimalizika kwa Mbeya City wao wakimaliza kwa ushindi mnono wa bao 1-0. Lakini Simba Sports Club yeye akitoka kichwa chini bila kufahamu na bila kujua wapi pa kuangalia. Simba Sports Club alikuwa na matarajio mengi katika mchezo huo, huku akihitaji zaidi kupata nafasi ya kuendelea kumfukuzia kinara Young Africans, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo, na baadaye Mbeya City kuweza kuibuka na ushindi. Lakini kwa taarifa zilizopo ni kwamba klabu ya Mbeya City kabla ya hapo wachezaji walikuwa wameshakwisha kupata vitu vichache na kuahidiwa vitu kama pesa na vitu vingine ambavyo vitaweza kuwapatia motisha wachezaji hao. Hatimaye klabu ya Mbeya City wameweza kupata kiasi cha shilingi milioni 5 kutoka kwa viongozi wa klabu hiyo ili kuendelea kuwapa hamasa. Mbeya City ni moja kati ya vilabu bora kabisa na Simba ni moja kati ya vilabu bora, na Mbeya City pia alikuwa hawezi kufurukuta kwa klabu hiyo. Nini ambacho kipo na nini ambacho kiweza kuwafanya Mbeya City kuweza kuwafunga Simba Sports Club? Je, ni motisha ama ni nini? Hii ni NBC na hii ni UoI TV. Langu jina kamili naitwa Stuart Mohamed. Tukutane pia wasaa mwingine. Hii ni Sports Corner.